Njoo, njoo, njoo.
Watu watatu wamefariki na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani eneo la Kibarani mapema leo. Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 1 asubuhi ilihusisha matatu ya abiria iliyogongana ana kwa ana na gari lingine aina ya Canter. Akizungumza na wanahabari, afisa mkuu wa trafiki ukanda wa Pwani, Peter Maina, ameeleza kwamba matatu hiyo iliyokuwa ikitokea eneo la Makupa ikielekea Changamwe kabla ya kupoteza mwelekeo na kabla ya kugongana na Canter hiyo iliyokuwa ikielekea mjini.
About 7 kuna gari 14 seater PSV ilikuwa inatoka area ya Makupa ikielekea Changamwe. Kufika Makupa Causeway ikapoteza mwelekeo na ikavuka the other side of the road. Imekutana na gari oncoming Akanta, imegongana na tukapoteza watu watatu. Wenye wamejeruhiwa bado hatujathibitisha ni wangapi, na pia cause of the accident is still under investigation so far.
Wakati huo huo, dereva wa Canter Daniel Odhiambo ambaye alinusurika kutokana na ajali hiyo ameeleza kuwa licha ya kuonekana kuponea, ametoa mwito wa kusaidiwa kupata ushauri nasaha wa kisaikolojia. Hata hivyo, watumizi wa barabara hiyo wametakiwa kuwa waangalifu kutokana na ukarabati wa barabara unaoendelea katika eneo hilo la Kibarani.
Naitwa Daniel Odhiambo, nimetoka Nairobi na nabeba mzigo ya chloride. Sasa nimekuja kufika hapa nikaona Nissan inatoka kwa flyover inakuja kwangu. Nikijaribu kuhepa ilikuwa inakuja speed, singeweza, alafu nikaifikia. Kwa hivyo naweza sema Mungu amenijalia, niko mzima na tandiboi wangu, na kwa kenye imefanyika, ningependa Wakenya waniombee kwa sababu niliona baharini hapa, mimi nilijua naingia kwa hiyo baharini. Sasa nimemwambia Mungu asante.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Nzuma.